Mizimu na vichwa, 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 na vichwa. Makadisha masha mtavunwa. Umeona mambo yamekuwa mambo. Unakaa macho waende wapita macho. Sema wapigwe sana kwa jina la Yesu. Wapigwe sana wanaoshikilia mabinti zetu. Mwachieni tu huko huko. Kisha msimame hapo. Haya. Kwa hiki leo ni mwisho kwa jina la Yesu. Na majini vimbwengo vya kishetani ulishashindwa kama miaka ya 2000 hivi na kama na 22 mpaka tunasahau. Kumbe shetani alishashindwa. Kuna vitu vingine ndio vinaishaka hivi. Takae sasa na Yesu atakufunika. Uendelee kuja kanisani kwa mlima na utamtumikia Mungu. Sema wapigwe sana uliowacha nyumbani. Yesu ni mwaminifu. Tena usiwe nalo tena hilo tatizo, usiwe nalo tena, usiwe nalo tena kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu mlikomkalisha huyu, huyu sio wa huko. Mlikomkalisha mlikomkalisha. Sasa hivi ninapoongea kwenye huo mti, kwenye huo mti, kwa jina la Yesu na utikise huo mti. Tumie tena kwa kuweka watu. Ewe mti wa kichawi, toka kuanzia leo, na mtu asikae kwenye kimvuli chako tena, na huyu namkomboa. Haya, fuata hiyo sauti haraka sana. Njoo kwa jina la Yesu Kristo. Hima kwa jina la Yesu. Mwachie nafasi. Kaa kwenye hiyo nguzo. Unajua unachokiona hapa sio hicho ambacho mimi nashughulika nacho. Jina lake kwa jina la Yesu. Ndio adui anaweza akaficha siri na watu wasielewe. Njoo na kitu kingine kikahudhuria ibadani, mkaimba, mkaabudu, mkatembea pamoja, lakini msielewe kwamba katikati yenu mmoja ameibiwa. Hizi ndizo kazi za kinabii, na ndicho Yesu alizungumza katika Amos. Walinzi wote, moto juu yenu, walinzi, walinzi wote, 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 walinzi wote. Mtu anaweza akawekewa walinzi mapepo, au anaweza akawekewa nguvu zinamlinda, nguvu za giza zikawa zinamlinda ili asitoka alipowekwa.
Unaweza ukakuta mtu ni msukula amewekwa hata kwenye kona hapo, lakini hawezi kutoka hapo, hawezi kuongea. Kwa hiyo kunakuwa na nguvu imemshikilia hapo, amewekewa imlinda asitoke eneo hilo. Lakini kuna kuwekewa walinzi wanaoonekana wanasimama mbele yake kumlinda. Na ulinzi pia kuna kufungwa, nayo ni aina ya kulindwa, unafungwa ili usitokepo hapo. Kwa jina la Yesu tunataka nishughulikie hili tu. Kwa jina la Yesu kimbia. Nimwambie unamfungua huyo. Na huyo mganga. Haya, wachawi wa kila aina, haraka. Naifungua mikono yako, nafungua miguu, nafungua ufahamu, nafungua macho, nafungua tumbo. Maandalizi waliokuwa wamekuandaa hayatakuwa, imeshashindikana tayari. Kila kamba zote, kamba zote zote zote. Daudi akasema kamba za kuzimu zilinizunguka zote zikatike kutumia upepo huo. Wa maandalizi yakishakamilika hayo maandalizi, ndo anafanya alichokusudia. Lakini wakati anafanya maandalizi, mbingu huwa zinaona. Haleluya! Kwa jina la Yesu. Haya, kila kitu ulichokunywa, ulichonyweshwa, na utakuja kumuuliza huyo, atakwambia. Lakini neema imemwangukia. Kunywa na kiamuru chenyewe kitoke nje ulichokunywa. Kwisha, kwisha, kwisha. Namsafisha kila eneo la mwili, kila kiungo, kila kiungo, kila kiungo namsafisha. Huo moshi na bali utaishi.